Mambo vipi mwanafamilia wa Mbayu TV? Hizi ni taarifa za kimichezo ambapo taarifa ambayo tunakupa hivi sasa ni story ambayo inamhusu mchezaji John Raphael Bocco ambaye siku zilizopita alikuwa ameachana na kikosi cha Simba Sports Club katika ule taratibu wa kuwaaga wachezaji kwa kuwapa thank you. Basi John Bocco naye alifikiwa akapewa thank you. Sasa anaambiwa hivi sasa John Bocco amesajiliwa na JKT Tanzania ambapo amesajiliwa kama kocha mchezaji akipewa nafasi ya kocha msaidizi wa timu hiyo, huku maafande hao wakilenga usajili huo uwabebe katika mambo matatu ambayo ni uzoefu, nidhamu na ushawishi wake kwa wachezaji wenzie, ambapo nafahamu kabisa JKT Tanzania ipo katika hatua za mwisho kabisa kumalizana na John Bocco ambaye wanaamini uwepo wake katika kikosi chao utaleta manufaa makubwa kutokana na kuwa na asili ya uongozi ndani yake, ambapo ukizingatia John Bocco amehudumu katika nafasi ya kuwa team captain katika Simba Sports kwa muda mrefu sasa. JKT wanalenga kufaidika na huo uzoefu wake wa John Bocco katika masuala ya kiuongozi akiwa ndani ya uwanja, ambapo moja ya viongozi wa timu hiyo ambapo jina nalihifadhi amesema kwamba kwa asilimia kubwa mazungumzo hayo na star huyo yamekamilika na huenda muda wote akasaini kutoka kikosi cha maafande wa JKT Tanzania, ambapo tunaona wanajiboresha msimu ujao waweze kuwa na ubora mkubwa, ukizingatia msimu ulioisha JKT haikuwa na msimu mzuri hadi wakafikia hatua ya kuweza kucheza ile playoff ili kuweza kutafuta namna kuweza wao kusalia ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa wamemsajili John Raphael Bocco kama ambavyo taarifa inaeleza kutoka ndani kabisa ya kikosi hicho cha maafande hao kwamba huenda John Raphael Bocco atajiunga katika kikosi hicho ili aweze kuwa na manufaa katika kikosi hicho katika nafasi mbalimbali, ukizingatia John Bocco ni mchezaji ambaye ana uwezo kuwaongoza wenzake ndani ya uwanja. Sasa anapokuwa moja kwa moja anaingia katika kikosi hicho, manake atakuwa anaisaidia timu hiyo katika namna ya kuweza kuwaelekeza namna gani wanaweza kucheza mpira na namna gani wanaweza kubehave ndani ya kiwanja, namna gani wanaweza kushirikiana na wenzao wao kwa wao, lakini pia wanaweza kuwa na nidhamu ya kimchezo ili kuweza kulinda matokeo ambayo anakuwa wameyapata ndani ya uwanja. Unajua masuala haya ya kimichezo kwa vikosi hivi vya majeshi, unajua wachezaji wanavyokuwa wanasajiliwa katika vikosi hivi, basi moja kwa moja wanakuwa wanabeba asili za kimajeshi, maana yake wanakuwa na ile hali ya ubishi ubishi na ubabe ubabe. Sasa wanavyompata mtu kama John Raphael Bocco, hii moja kwa moja inakuwa ina impact chanya kwa soka la Tanzania, lakini pia inakuwa ina impact chanya kwa kikosi kizima cha JKT Tanzania, ambapo wanatafuta kuwa na ubora kwa msimu ujao wasiweze kufikia ile hatua ya wao kuweza kucheza playoff, jambo ambalo linakuwa linawarudisha nyuma katika ile mipango ambayo wamekuwa wameweza kuiweka. E bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na ili kuweza kuwa unazipata hizi kila siku, hakikisha kwamba una subscribe YouTube channel yetu, lakini pia huishi tu kusubscribe, hakikisha kwamba unabonyeza alama ya kengele hapo katika notification, unaweka all, maana yake kila taarifa ambayo sisi tunakuwa tunaitoa humu ndani, basi moja kwa moja inakuwa inakufikia wewe kila siku na kila saa na kwa wakati. Na pale Instagram unatufuata sisi, pale tunatumia jina la Mbayu TV, langu jina ni David Edward. Uwe na siku njema na uwe na wakati mwema mtazamaji.